Fasihi simulizi. Soma utungo ufuatao kisha ujibu maswali. Mimi ni Olichilamgwara. Olichilamgwara mwana mbee wa Ochilong. Ochilong wa Marukaptipe. Wazee waliposhindwa, nilivuka misitu, milima na mito. Na mimi Chabale, kipande cha chifya la mama. Nilipokuwa nalisha mifugo, nilisikia baragumu inalia. Baragumu ya wito, mifugo wa mtemi wamechukuliwa. Nikachukua mkuki wangu wenye kigumba cha mti, nikachukua upanga wangu wenye makali kama mwezo wa radi, upanga uliopasua pembe za nyati kwa dhoruba moja. Ndipo nilipofyatuka kasi kama umeme, kufumba kufumbua, nikawakaribia nduli. Kusikia vishindi vyangu wakaanza kubabaika, kuona kifua changu cha manyoya ya kanga wakatetemeka, macho yangu makali kama kaa la moto yalipowatazama wakakimbia. Mkuki wangu ulipaa kama umeme, wote wakalala. Mifugo wakanifuata. Mko wapi vijana? Mmekuwa kama machifu baada ya moto kusimika. Maswali. Tambua kibera ulichokisoma na uthibitishe jibu lako. Alama 2. Kutokana na kifungu hicho utapata kwamba kibera ni majigambo ama tunaita vifugo. Matumizi ya mimi, unapata kwamba anayezungumza pale anajisifu. Ba, tambua sifa za jamii zinazowasawiri katika utungo huu. Kwanza ni wafugaji, nilipokuwa nalisha mifugo. Vilevile unapata jamii hiyo ni wezi wa mifugo, mifugo wa mtemi wamechukuliwa. Vilevile wanajihusisha na vita. Cha, kwa kutoa mifano, bainisha vipengele vinne vya kimtindo vilivyotumiwa na nafsineni, yule mzungumzaji. Alama 4. Istiara ni mimi Chabale. Tashbihi, kasi kama umeme, ulipaa kama umeme, kama mwezo wa radi. Kuna mdokezo, mifugo ikanifuata. Kuna swali la balagha, mmekuwa kama machifu baada ya jua moto kusimika. Chuku, upanga kupasua pembe za nyati kwa dhoruba moja. Ni chuku. Msemo, kufumba na kufumbua. Kuna urudiaji ama takriri, nikachukua mkuki wangu, nikachukua upanga wangu. Ni kurudia. Kuna matumizi ya mishororo mishata. Mishororo mishata inamaanisha kwamba mshororo unaotangulia unatoa wazo, kisha mshororo unaofuata ule mwingine unakamilisha wazo. Kwa hivyo ni mishororo mishata. Mfano, wazee waliposhindwa, nilipokuwa nalisha mifugo. Kuna huhuishi, mkuki kupaa ama tunaita tashhizi. Usambamba ni sawa na takriri ama urudiaji, nikachukua mkuki wangu, umerudiwa. Da, fafanua sifa nne za kibera hiki. Anayejigamba hutunga kufuatia tukio mahususi katika maisha yake. Nakumbuka alivyokomboa mifugo ya mtemi kutoka kwa wezi. Huwa na matumizi ya chuku. Kwa kawaida hutungwa na kuganwa na wanaume. Hutolewa kwa nafasi ya kwanza, mfano nikachukua mkuki wangu. Vilevile anayejisifu huweza kutaja usuli wake wa kinasaba, mfano Uchilangwara mwana mbee wa Uchilong. Kuna maudhui makuu ni ushujaa, juu anayejisifu anajisifu kwa ushujaa wake. Hutungwa kwa usanii mkubwa. Sitiari kama vile sitiari, urudiaji, tashbihi, swali balagha, misemo na nyingine. Eleza mambo manne ambayo mtendaji wa kibera hiki anaweza kufanya ili kufanikisha utendaji wake. So wakati ambapo anapowakilisha lazima avae maleba. Anaweza kuwa nayo mkuki, upanga, nguso, njuga. Atumie kiimbo na toni, kupanda na kushuka kwa sauti yake. Atumie miondoko ya mwili. Atumie ishara za uso. Ashirikishe hadhira kwa kuuliza maswali ya balagha. Fafanua mikakati ambayo jamii inaweza kutumia ili kuzuia tungo kama hizi kufifia. Kwa nini jamii inafaa kufanya nini ndio isididimie? Lazima wafanyie utafiti zaidi, kuhifadhi kwenye kanda tebu, rekodi au video, Kufunza shuleni, kupanga mashindano kati ya jamii mbalimbali, kuhifadhi katika maandishi, kuhimiza watu kutunga tungo kama hizi. Aha, asante kwa muda wako na usikose kusubscribe na kushare na wengine ndio waweze mpate mengine mapya kutoka chaneli hii. Ni wenu Mwalimu Canon.